Michezo ambayo inafuatiliwa zaidi na wapenzi wa soka, ukiachilia mbali michezo mingine ambayo imechezwa kwenye viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Uhuru, kumekuwa kuna mambo kadha yaliyojitokeza kwenye uwanja huo kati ya mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambayo wadau wangependa kusikia kidogo tukiagusia, ikiwemo ushindi wa Yanga wenyewe, uchezaji wa Ruvu Shooting na hata zile controversial ambazo zimetokea kwenye mchezo.
Kwanza ni masikitiko yangu kuona kwamba jiji la Dar es Salaam viwanja viwili vinakuwa na mechi moja kwa wakati mechi mbili kwa wakati mmoja. Ni jambo la kusikitisha kidogo, na nafikiri baadaye tutakuwa na taarifa kuhusiana na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya kuhakikisha kwamba bodi ya ligi inafanya vizuri katika kuratibu ligi pamoja na kuhakikisha kwamba ligi yetu inakuwa na thamani kubwa sana. Kwa wenzetu ni jambo ambalo huwezi ukalikuta, kwa maana ya unakuta jiji moja linakuwa na mechi mbili ambazo zipo katika muda mmoja. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba unamnyima shabiki haki yake ya msingi ya kutazama mechi kwa mujibu wa taratibu au kwa mujibu ya namna ambayo unaweza kumfanya ushabiki akawa comfortable ya kuangalia nini ambacho kinaendelea katika ligi kuu. Ni jambo ambalo bodi ya ligi wanapaswa kuliangalia kwa sababu sio afya kwa mashabiki. Wachezaji wapo, timu zipo, tunahitaji zicheze kwa mujibu wa kalenda maratiba, lakini kama tunajali pia wale watu ambao wanakuja uwanjani kushabikia timu hizi, sio jambo zuri ama jambo la kufurahia kuona kwamba kwa mazingira yetu ya Dar es Salaam kwamba mechi inachezwa uwanja wa Uhuru na mechi ambayo inachezwa uwanja wa Taifa. Nafikiri waratibu siku zinazokuja waangalie namna gani ambavyo at least kuwepo na gap. Labda kuna changamoto katika uwanja wa Taifa, nimesikia taa hazifanye vizuri sana katika kuhakikisha kwamba mechi zinachezwa katika muda wa usiku, lakini nafikiri waangalie namna ambayo watamtendea haki pia shabiki ambaye ni wanasema ni mchezaji wa 12, na tunahitaji hawa kwa ajili ya kwenda kutoa support kwa timu ambazo wanashabikia, lakini pia hata wadhamini ambao wapo katika ligi wanahitaji sana uwepo wa watu viwanjani kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa bidhaa ama products mbalimbali ambazo wanakusudia kuwalenga hawa mashabiki. Hiyo ni concern yangu ya kwanza. Lakini Uhuru tumeona Yanga wakilipiza kisasi. Mzunguko wa kwanza kama unakumbuka, Ruvu Shooting walipata ushindi wa goli 1-0 Priska mbele ya Yanga, lakini leo imekuwa ni vice versa.
Ni kweli
Kocha Luc Eymael anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho anataka kukijenga kwa klabu ya Yanga, na imeonekana kwamba Yanga imekuwa na mfululizo mzuri wa matokeo, ingawa moja katika eneo ambalo wanabidi alifanyie kazi, nimeona pumzi ya wachezaji hasa inapofika second half kwenye dakika 60 mpaka 70 mpaka kuendelea kumalizika kwa mchezo, unaona kabisa wachezaji wanakata moto, na hii inawapa faida wapinzani ambao kama wamejiandaa vizuri, wana fiziki nzuri, wana pumzi za kutosha kuwaharasi Yanga katika kuhakikisha kwamba wanapata goli ama magoli. Nafikiri ni changamoto kwa upande wa benchi la ufundi la Yanga, lakini imekuwa ni faida kwao pindi wanapoongoza, wamekuwa ni wazuri katika kujaribu kulinda ushindi wao kwa upande wa Yanga. Lakini kwa Ruvu Shooting wamecheza vizuri sana. Labda incidence ya Bernard Morrison ambaye alikwatuliwa katika eneo la hatari la timu ya Ruvu Shooting, kwangu mimi ilikuwa ni penalty dhahiri kabisa kwa upande wa Yanga. Labda position ya line 1 katika kuona ile tukio inawezekana ilikuwa ni ngumu sana, lakini referee ambaye alikuwa anasimamia mchezo wa leo nilitegemea labda angeona ile tukio, na ndio maana Bernard alikuwa analalamika sana. Watu wengi wanaweza kusema labda ana exaggerate, labda anafanya mambo yanakuwa makubwa sana, lakini kimsingi alikuwa analalamika kwa sababu yeye aliwin mpira kabla ya defender wa Ruvu Shooting kwenda kucheza mpira, mwisho wa siku akaukosa mpira akaenda kumvaa Bernard Morrison. Kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty ambayo Yanga walipaswa kupewa.
Na sijui ni pressure gani unakutana nao waamuzi, na naanza kupata shaka kwamba waamuzi wetu sio kwamba wana tatizo la, yani sio kwamba wanafanya makusudi, unanielewa Priska?
kwa matatizo ya kiufundi.
Yani sio kwamba wanafanya makusudi. Kuna pressure ambayo unaiona iko nyuma yao, hususan maamuzi yanayotoka kwa hivi karibuni, lakini pia hususan fikra za washabiki. Unajua bahati mbaya ni kwamba review ambayo sisi tunaifanya kwenye kiwango cha kuangalia marudio ya picha za televisheni, si ndio? Lakini hapo hapo tunaangalia, tunapata nafasi pia ya kupata picha mnato.
Umeelewa Priska? Jambo ambalo wenzetu walipati. Lakini pia ukienda mbali zaidi, pamoja na kwamba sisi tunaweza kupata review, pressure ambayo unaiona pia ni kwamba marefari hawa pamoja na udhaifu ambao unauona ni dhahiri kwamba hawana viwango ambavyo vinastahili, si ndio? Ubovu zaidi unaongezeka kutokana na pressure ambayo inatoka nyuma ya sisi kama wapenzi wa michezo ama mchezo wa soka, lakini pia kama viongozi ambao wanawaadhibu kwa namna moja ama nyingine kutokana na zile kamati za masaa 72 za kutoa adhabu za mwenendo wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia katika mtindo huo inakupa picha kwamba kila referee sasa hivi anaingia kwenye mchezo, awe referee wa akiba, awe referee wa kamisa, awe mwamuzi wa pembeni, awe mwamuzi wa kati, unaona kuna pressure ambayo ipo na ambayo inakuwa inasonga waamuzi hususan kwenye hizi timu mbili za Simba na Yanga. Ukiangalia kwa mfano, unarudi kwenye mchezo wa Simba uliopita ambao goli la Fraga lile lilivyokataliwa, si ndio? Yule mwamuzi, nikwambie ukweli, alichokuwa anakifikiria pale kwa haraka haraka anachokiwaza ni kwamba ikitokea hii atakuwa salama zaidi hii ikiwa sio nini? Sio goli, umenielewa?
Sio goli.
Kuliko likiwa goli afu la offside likawa mwendelezo wa kile ambacho kimetokea.
Kimetokea.
Huyu leo nao ukimwangalia anaona kabisa kwamba utakuwa ni upuuzi mkubwa wa kujadiliwa, si ndio? Endapo nikitenga tuta na hili likawa goli, alafu marudio ya picha kaja kaonesha sio nini? Sio goli. Hiyo ndio pressure kubwa ambayo mimi naiona mpaka sasa hivi. Na kwa kurejea ulichokisema Edgar, kwa kasi aliyokuwepo nayo mchezaji, kama ni kwa sema mwamuzi kwa nini hakutoa ule mpira, kwa sababu ukimwangalia Morrison kwa kasi aliyokuwa anaondoka nayo upande wa kulia ule, kaondoka kamwacha beki wa kwanza, wakaingia mabeki wawili, kamwacha yule beki wa pili, yule beki aliyekuwa mbele yake akaslide, si ndio? Kitendo cha yeye kusogeza ule mpira, pengine mwamuzi aliamini kwamba alivyo slide yule beki, si ndio? Kwa sababu ule mpira ukurudi ndani. Unajua mshambuliaji akiwa anashambulia, kwa fikra zetu wengi inawezekana tunaamini kwamba lazima akifika lile eneo aidha apige cross, si ndio? Ama aminye mpira urudishe ndani, kwa sababu anapopiga pembeni zaidi kwa eneo lile kwa alikuwa karibu sana na mstari wa mpira kufanyaje? Kutoka nje. Kwa hiyo ungamuzi wa referee ninavyouona na namna alivyokuwa anatazama mpira na kunyosha moja kwa moja kwamba ni kona, si ndio? Angesema pale kwamba ni nini?
Penalty.
No. Angesema kwamba ni goal kick. Ningeona kabisa kwamba moja kwa moja hajui anachokifanya.
Kwa sababu kwamba ni kona.
Lakini kitendo cha kuonyesha ni kona kwa kasi aliyokuwepo nayo Morrison, si ndio? Mtu yoyote angeweza kuamini kwamba kwa nini upige mpira nje, umeelewa? Kwa hiyo Morrison yeye amecheza professionally, kwa sababu professionally the time ukiweza kugusa mpira na beki akawa amechelewa kwenye eneo la tukio akacheza na mwili wako, ile ni penalty. Haitizamwi mpira ulikuwa unaenda nje ama wapi, kwa sababu hatuwezi kukadiria kama ungeweza kufanya double tap, kwa maana ukagusa ule mpira hapo ukapiga cross hapo hapo, si ndio? Huo inakuwa ni penalty. Sasa mwamuzi huyu namuona kabisa alikuwa na fikra kwamba ule mpira lazima kutokana na alivyo slide nani beki, lazima yeye ndo akaupeleka nje, na ndio maana akaweka nini? Na ndio maana akaweka kona. Kwa hiyo narejea pale pale kwa fikra zao pia, kwa hizi pressure ambazo zipo sasa hivi, anakuwa anaamini pia nikiweka hii penalty alafu ikaja ikaonekana kwamba huyu beki kaucheza mpira, inao ni tatizo. Kwa hiyo haikuwa kitu obvious kwa fikra zake,
Wasiwasi wangu mimi ni kwamba kama wataingia na fikra hizo huenda wakaharibu zaidi, kwa sababu hakuna kazi ambayo ina pressure.
na ndicho kitakachotokea
Wewe katika kada yako, kwa namna ambavyo unafanya kazi hapo ofisini, una pressure zako. Kila mtu mmoja ana pressure zake ili kusudi aweze kutimiza majukumu ambayo anapaswa kutimiza.
nyingi.
Issue yangu mimi ni kwamba ifike pala. Mfano, nilipenda sana uamuzi wa Jones Rukia mechi ya Prison na Azam. Alimwambia yeye kama mwamuzi wa kati, alimwambia line wake kwamba hili ni goli, mimi nimeamua goli, twende tukaanzishe katikati, kwa sababu line wake hakuwa na uhakika kwamba hili ni goli ama sio goli, lakini yeye mwamuzi wa kati, sasa pressure aliyokuwa nayo mpaka wachezaji wa Azam wakadelay kuanzisha mpira kwa sababu walikuwa wanaamini lile sio goli.
Sasa na
At the end of the day, na sisi ambao tulikuwa tunaangalia replays tunaona kwamba lile lilikuwa ni goli, mpaka baadaye wanakuja kukiri kwamba lile lilikuwa ni goli. Nafikiri ni wao kujiamini, kuamini kile ambacho wanakifanya. Labda changamoto ni kwamba kwa namna gani ambavyo wanajiamini kutokana na kile ambacho wamefundishwa ama wameelekezwa katika namna ya kuamua in a modern way, kwa sababu taratibu, sheria za uamuzi sasa hivi zinabadilika sana. Kama ulikuwa unakimbia diagonal, sasa hivi kuna labda unakimbia zigzag. Nafikiri namna gani ambavyo wale ambao wapo katika hiyo kada, namna ambavyo wana update hao waamuzi na kuwajengea kuwa katika ile comfort line kwamba wakati mwingine lazima ujiamini katika kufanya maamuzi. Kama unadilidali, nafikiri inaweza ikasababisha mambo mengine zaidi. Labda kuna zile sababu za kibinadamu, of course zipo, mwamuzi ni binadamu na hiyo factor huwezi kuiondoa, kwamba unaangalia position ya Bernard Morrison Namna ambavyo aliwin ule mpira, kasi aliyokuwa nayo kama ulivyozungumza, na nafasi ya line 1 kumuona Bernard kama amefanyiwa madhambi, nafasi pia ya mwamuzi katika ile motion ama movement ya tukio zima, namna ambayo yeye alikuwa katika position nzuri ya kuona.
Kasi alikuwa nayo.
Wakati mwingine unaweza ukawavumilia, lakini ni namna ambavyo pia inapotokea changamoto moja, ni namna gani ambavyo waamuzi hawa wanajengwa katika kutatua changamoto hizi, ili mwisho wa siku mijadala isiwe mingi sana.
Na nadhani Edgar, watu wakubwa wa kuwasaidia kwa kiwango kikubwa ninavyowaona kwa sasa hivi ni waamuzi wa pembeni, kwa sababu 90% ya makosa ninayoyaona so far, makosa ninayoyaona so far kwenye magoli na matukio yote ninayoyaona kwa kiwango kikubwa yanachangiwa na waamuzi wa pembeni. Na kikubwa nachokiona pia sio waamuzi wa pembeni kwamba hawajui sheria, wanajua offside, wanajua onside.
Onside, yeah.
Umenielewa? Lakini pia wanajua foul, wanajua hizo foul. Tatizo ni timing. Umenielewa? Tatizo ni timing kwamba muda gani nakuwa wapi na muda gani nakuwa nafanya maamuzi gani, na mtizama nani na engagement yangu ni kwa mtu gani, kwa sababu mwamuzi wa kati anautizama mpira kwa ujumla, mwamuzi wa pembeni anatizama matukio muhimu yanayofanyika ndani ya uwanja, na yeye anaenda kuamua kosa ama sio kosa ndani ya uwanja.
Jambo zuri.
Mwamuzi wa pembeni asikii kama tusi ama sio tusi, unajua hilo. Mwamuzi wa pembeni ni nadra sana kuweza kushuhudia kwamba hii ni ngumi ama hii sio ngumi kama ipo katikati. Umeelewa? Kwa hiyo mwamuzi wa kati anabaki kuwa na mandate yake ya kutizama control na flow ya mpira wa moja kwa moja. Lakini kwa makosa kama ya offside, onside, si ndio? Mpira umetoka haujatoka, hii ni kona ama sio kona, kwa kutizama ile nini ile mstari wa mwisho wa uwanja, si ndio? Mwamuzi wa pembeni lazima awe na nini? Awe na accuracy, tunasema usahihi wa kujua nini kinafanyika na kwa muda gani. Timing nadhani ni jambo kubwa ambalo waamuzi wa pembeni wanalikosa, na nahisi TFF lazima iwekeze nguvu kwa waamuzi wa pembeni kuliko tu kutizama mwamuzi wa kati filimbi yake ama kipenga chake
Mwamuzi wa kati ya.
Kimeamua nini?
kimeamua tukio gani.
Na nakubaliana na wewe kwa sababu incident ya jana ya Fraga, mwamuzi wa pembeni, Fraga of course alikuwa katika onside position, anatoka, anaenda anafunga, mwamuzi wa pembeni ananyosha kibendera.
Alikuwa na kabisa
Unaweza ukamwangalia katika namna nyingi sana kwamba timing yake, focus yake pia ya mchezo na namna ambavyo anajua sheria ya offside, mtu kuwa offside ama kuwa onside. Lakini pia mshikaji wetu Dr. Charles Matondo Ngosha anatukumbusha pia issue ya nani? Ya Ditram Nchimbi pamoja na David Molinga, namna ambavyo wanatengeneza chemistry nzuri.
partnership yao.
Ya Yanga
Yeah, nakumbuka mechi ya Mtibwa na Yanga, assist ya Ditram Nchimbi kwenda kwa Molinga anafunga.
anafunga Molinga.
Leo pia ingawa build up ilikuwa ya mechi ya Mtibwa, ilikuwa build up ya Haruna Niyonzima, mechi ya leo build up ilikuwa ni ya nafikiri Mapinduzi Balama ambaye anampa na pass Ditram Nchimbi anapiga cross na Molinga anafunga.
Leo pia
Na ndivyo ambavyo wakati mwingine timu ambayo ina chemistry nzuri huwa inafaidika na kupata ushindi.
Nadhani mimi naendelea kusema kwamba Mwinyi Zahera katika vitu vichache ambavyo ametuprove wrong ni swala la David Molinga. Wengi hatukuamini, ila wanasema kuona, seeing is believing, kuona ni kuamini.
Ni kuamini. Yes.
Na nadhani Molinga anaendelea kuprove kwamba ni mmoja wa wachezaji hatari kwenye magoli. Sasa hivi ana magoli 7, mwenye anayeongoza na magoli 8, ana magoli 12.
Ana magoli 7. Yes. Ana magoli 12 Meddie Kagere.
Na ukiangalia idadi ya michezo aliyoikosa na zile pressure za akatwe asikatwe, msimu unaanza, washabiki wenyewe hawamkubali, wanamzomea ndani ya uwanja, unajua vitu kama zile.
Na pressure kwamba akatwe asikatwe.
Kwa hiyo ukiwa unaangalia unamuona kabisa kwamba kwanza tumsifu ni professional, amebaki kutimiza majukumu yake, mambo ya nje ya uwanja.
Anatimiza majukumu yake. Yes.
Na hili ni somo ambalo wachezaji wetu pia lazima walichukue. Unajua hii ni picha kubwa sana, wachezaji wetu lazima walichukue katika msingi tofauti. Na siogopi kutaja majina, nawaza namweka katika position hii Ibrahim Ajib kwa position ambayo alikutwa nayo David Molinga mwanzo wa msimu. Ni mmoja wa wachezaji ambao naamini ni fragile. Sio kwa nia mbaya, binadamu tumeumbwa tofauti, si ndio? Ni fragile na angeweza kuichukua tofauti kama mchezaji. Lakini ukiangalia picha ya wachezaji wengi ambao tumekuwepo nao wote ambao wamekuwa wakipitia mambo magumu pale wanapokutana na hitilafu za kuzomewa ama kutokukubalika kwa washabiki, wengi wamekuwa ndo wanapotelea hapo. Tunamwongelea Adam Salamba ndo nilikuwa nataka kumtaja, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na potential kubwa sana, lakini kitendo cha kutokufanya vizuri michezo kadhaa akaamua kupotea.
Msalamba.
Kwa hiyo David Molinga, ukiachana naye kufunga, anatujengea picha kwamba kama wewe ni mchezaji wa karibu ambao unakuwa umesajiliwa nayo kwenye klabu husika, si ndio? Utafika wakati ambao thamani yako itahitajika na itaonekana, na ndicho anachokifanya David Molinga kwa sasa hivi, na nadhani ni mmoja wa wachezaji ambao mimi nikwambie tunawezekana tunamuhype sana Meddie Kagere, si ndio, John Bocco na washambuliaji wengine, lakini sijamuona mchezaji ama nahisi anaweza kawa ni mmoja wa wachezaji wachache ambao wanajua kucheza kwenye nafasi, kwa sababu ana mambo mengi ndani ya uwanja, na nadhani anaweza akafunga magoli mengi sana kama 15 ambayo alikuwa ameahidi mwenye Zahera.
Tuachane na